TV.
Katika pitapita zetu na harakati zetu za hapa na kule, tuliweza kukutana na Bwana Maraga. Bwana Maraga ni mlemavu wa mguu, ambapo mguu wake mmoja uliweza kukatwa kutokana na changamoto moja au nyingine. Na leo tunafungua ukurasa wetu wa kipindi cha KovulaJamii tukiwa naye hapa studioni mwetu, ambapo anaweza kutuelezea zaidi ni yapi yalimkuta ama ni njia kitu gani kilimpata mpaka akapatwa na hali hiyo. Karibu sana Bwana Maraga.
Naam, kwa majina najulikana kama James Maraga. Natokea katika sehemu moja kule Kisii, ni mzaliwa wa Kisii, na mimi ni mtoto wa nne kwa mamangu. Kusaliwa kwangu mwaka wa 77, kufikia sasa hivi niko na miaka 44.
Miaka 44.
Naam. Kwa sasa hapa nilipo huwa nashughulika na kibarua huku Mama Ngina kwa minajili ya kujitafutia riziki. Kawaida unajua hakuna atakayekupa kila siku, so ndio maana nikawa na mimi najituma ama najibidisha kwa ajili ya kujitafutia riziki.
Ni kweli.
Ndio.
So wewe kupata shibe unapata kupitia ni hapa hapa kufanya kazi Mama Ngina, ama kuna sehemu nyingine ambapo unafanya moja mbili tatu at least kupata kitu cha kuweka tumboni?
Hapa hapa Mama Ngina ndipo pananilisha, kwa vile wenyeji ama wafanyabiashara wa maeneo haya wananiachia mizigo yao, mimi nikiwaangalia, ili siku baada ya nyingine napata pato langu kutokana na wao. Naam.
Na kwa pengine nikiuliza kulinga wewe mwenyewe hiyo so far tunaona kuwa hapa Mama Ngina kuwa Masai hakuna kitu inayotendeka, hakuna kazi inafanyika. Hizo mizigo zinapatikana aje? Na sasa tunaona hakuna kazi yote inafanyika kutokana na hii janga la COVID-19.
Kulingana na vile ambavyo umeona eneo hili mizigo yenyewe ipo, lakini iko katika vibanda ambavyo vilijengwa humu. So hivi vibanda ndivyo tunaviangalia sana sana masaa ya usiku. Maana ndio hatari sana. Maana mchana pia tuko na hawa polisi upande huu ndio wanaweza kusaidia kuangalia, na haswa mimi najua kila mmoja mwenye kibanda. Sasa lazima mimi niwepo, hata akitoa mizigo yake najua ni fulani ametoa vyombo vyake, maana hao polisi wao tu wanajua ni mizigo iliachwa hapa, lakini hawajui mwenyewe. So mimi ndio jicho la wale ambao waliacha mizigo humu ndani. No.
Umesema umetoka maeneo ya Kisii, si ndio?
No.
Lakini kwa sasa wewe ni mwenyeji wa huku Coast. Pengine niulize kuwa wewe umelelewa huku Coast ama kulelewa ulilelewa sehemu za Kisii?
Kwa ule Kisii hatukuweza kulelewa Kisii kwa vile babangu alikuwa ni mmoja wa branch secretary wa COTU. So yeye ametulelea katika town na maisha yetu yamekuwa ni watu wa town. So kutokana na hapo ndipo na sisi tukaweza mimi nikaweza kuonelea vizuri, na mimi nikawa pale ambapo nimezoea ndipo natafutia riziki hapo. Ndio maana niko hapa.
So unasema baba alikuwa anafanya na COTU. So inamaanisha baba alikuwa ni mtu wa maana.
Yeah, wakati wake ni mtu ambaye alikuwa amejiweza kivyake. Sababu kawaida huwa haiji permanent na huwa haiwezi ikakolea permanent. Kila moja kuna siku na, kuna kupata na ama kuna ile unasema kwamba kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho.
Ni kweli, yeah. Ni kweli. Ni kweli.
Ndio.
Na masomo sijui ulisomea wapi na ama ulifika kidato cha ngapi ama ulifika nini chuo kikuu? Hebu uweze kutupatia picha kamili.
Katika elimu kwa hakika sikuenda mbali. Nilifika tu darasa la 8 na kulingana na vile baba alikuwa sasa staafu na masaibu ya kawaida vile watu wanakuwa wanakosa hela, kwetu tulikuwa tuko 8.
Wanane.
Sasa na mimi ndio mtoto wa 4 katika family.
Wanne.
Kufika hapo nikawa upungufu ukawa umepatikana. Sasa hapo ndio nikaanza kujishughuliza na maisha. Katika ile bidii yangu ndio imenifikisha hivi.
Umesema kuwa, wacha nikuregeshe nyuma kidogo. Umesema baba alikuwa ni mtu wa maana wakati huo, alikuwa ni mtu anafanya na COTU.
Ndio.
So hiyo unajua hiyo ni shirika kubwa sana ambayo inasemekana kuwa huyo mtu lazima alikuwa kuna pesa.
Naam. Naam.
Tunasema kuwa huyo mtu akijulikana amefanya kwa kikao kama hicho anajulikana na pesa. Sasa azin baba hakuweza kuwekeza fedha kwa ajili ya masomo yenu mpaka ukafika kwa baba anafanya kazi kubwa kama yeye, lakini ukafika darasa la 8.
Katika maisha Mzee alikuwa ni mmoja alikuwa anapenda mvinyo sana. Nafikiri mvinyo ndio ulifanya hata akatusahau mambo na pombe. So hatukuweza, hakuna vile tungeweza kumuongelesha kwa vile tushamuongelesha, naona pale tumeenda pale tunafikia, lazima ujali family ikiwa wewe ni mzazi.
Ya, ni kweli.
Sasa ikiwa hakuweza kutujali, basi na sisi tukaiachia hapo na tukaendelea kujitafutia maisha.
Na upande wa mama?
Mama, kwa mama hakuna vile ambavyo mama angeweza, maana mama ndiye ametushughulikia sana. Mama ametushughulikia sana. Tukapata kufika pale ambapo tunaona sasa sisi tumekuwa watu wazima, wacha tujitafutie.
So mama alikuwa anajihusisha na nini ili ku make sure kwa mmejikimu kimaisha?
Mama biashara ndogo ndogo za kujituma. Ndipo sasa tukafikia, sababu unaelewa mtu akiwa biashara za hapa na pale, kawaida za wamama vile ambavyo wanajituma.
Sasa wewe ni umesema kwenyu mmesema mlikuwa wanane na wewe ni mtoto wa nne. So kwa wewe uliamua kuachia hapo vile changamoto zilipotokea ukaamua kuacha darasa la 8. Je, hawa wengine wadogo wadogo zako waliweza kuendelea na masomo ama pia wao waliachia njiani?
Waliweza kuachia njiani, kila mmoja aliachia kulingana na vile ambavyo alikuwa ashafikia. Sasa mdogo kabisa alijaribu, kuna msaada ulitokea wa Katoliki kidogo, ndio wakaweza akaweza kusoma. Hivi karibuni atakuwa ni mwanasheria. Ndio.
Oh, so yeye alibahatika.
Alibahatika, atakuwa ako Kenyatta University na anasomea sheria.
Anasomea sheria.
Ndio.
So mna matumaini makubwa kwa huyo ambaye anasomea sheria.
Tuna matumaini makubwa, lakini hayo ni ya kwake kulingana na mimi vile nilivyo, sababu nishafika hapa ama nishayaona, nategemea yangu, sababu nilitegemea, sikuona matunda hadi nimekatwa mguu. Sasa kutegemea mtu kwangu ni vigumu, maana nimekula shida hadi nimefikia hivi. Yeye ni afaulu, asaidie familia yake ile ambayo atakuwa nayo, isije kawa kama vile sisi tulikuwa.
Na pengine niulize, pengine uko na mke na watoto ama?
Sikujaliwa, sababu ugonjwa umenianza mapema.
So far, So far una mke wala mtoto?
Ndio, niko peke yangu tu.
Bado wewe ni tunasema bachelors. Wewe bado wewe ni bachelor.
Ndio.
Na sasa maisha yako sana, wewe umesema maisha yako sana umekulia huku Coast.
Ndio.
So pengine wewe unaenda sehemu za nyumbani huko?
Nimekuwa nikienda nyumbani vile kupata hela ambazo za kutosha, naenda nyumbani kumsalimia mama, maana muda mwingi baba ako Nairobi, so lazima nikumbuke mama. Kwa vile Nairobi ni mji wa wajanja, siwezi kutembea hivi hivi, unaweza kwenda kule hata kama ukumbane na mambo mengine. So sana mimi ninaenda nyumbani kutembelea mama na jamii, kuona vile ambavyo watu uliwaacha, maana watu wanakufa kila kuchao. So unakwenda ukapata wale marafiki ama wale mliosaliwa lika ni moja washaisha, sasa hutakuwa na mtu wa kumtembelea. So nilikwenda kutembea na kuwaona hawa, alafu kisha narudi. Hata ni muda tu, yani kwa wakati mfupi, sababu pia na wakati vile ni kwa mgonjwa vile. Sasa climate, ugonjwa huo hutaki baridi.
Okay. Na so far mama yuko, baba pia yuko, wote wapo.
Wako wazima.
Bwana Maraga ambao alikuwa anaelezea kuhusu yeye mwenyewe binafsi, yeye ni nani, ametoka wapi. Nimesema kuwa yeye alifanikiwa kufika darasa la 8 ambapo hakuweza kuendelea sehemu za juu kutokana na changamoto moja au mbili ama kutoka na ukosefu wa karo. Wacha tuende mapumziko mafupi, tukirudi anaenda kutueleza zaidi nini kilimkuta mpaka yeye akaweza kupata hali ambayo ako nayo sasa hivi.
Asante sana mtazamaji wangu wa BOSS TV kwa kuzidi kuungana nami katika kipindi hiki cha KovulaJamii, ambapo siku ya leo kama nilivyokuarifu hapo awali kuwa tumefungua ukurasa wa kipindi hiki cha KovulaJamii na Bwana Maraga ambaye ni mlemavu ambaye aliweza kukatwa mguu wake mmoja. Wacha aende akatupatie historia yake, ni kipi kilitokea mpaka akapata hali hii. Bwana Maraga, ya, pengine utueleze kuwa na kuona kuwa umeweza kukatwa mguu.
Naam. Ndio.
Sijui nataka utueleze, je, ulizaliwa na hali hiyo ama nini kilikukuta mpaka ukatokea ukapata hali hii?
Oh, naam, mi kusaliwa kwangu nisaliwa mzima. Nikawa kufikia umri wa miaka 7
Miaka 7.
mwaka wa 84 nilipata uvimbe miguu yote miwili, maumivu yalikuwa hali ya juu. Baada ya mwaka mmoja sasa ikamalizika 85 ikawa uvimbe umeisha na maumivu yameisha bila kutumia dawa yoyote, maana hakuna mzazi hakujua nini kinaendelea ama ni maradhi aina gani. Baada ya miaka 20 sasa niko katika kibarua, ndipo mwaka wa 2004 1 June ndipo maumivu yakaanza, karudi tena sasa katika mguu mmoja.
Yakarudi tena.
Nikaendelea na nikaenda kwenye hospitali nikapimwa, sikuonekana ugonjwa, nikapatiwa vidonge na sindano ya maumivu, kisha nikarejea kazini. Nilikuwa nashughulika kule Ukunda, maana nilikuwa nafanya hotelini.
Huko Ukunda.
Yeah. Sasa tena baada ya wiki 2 nilikuwa nimepata nafuu, wiki 2 tena maumivu hayo yanakuja kwa kasi. Nikirudi tena hospitali hakuna ugonjwa. Sasa sikuweza kujua shida nini. Sasa mimi naona tu ni kawaida, ukibofya hivi mguu wabonyea. Kanipeleka hivyo mwaka mmoja, nikawa baada ya mwaka mmoja sasa tena sikupata maumivu tena, nikaendelea sasa nikatulia mwaka mzima. Mimi nikaona kama umeisha, lakini uvimbe uko pale pale.
Imeisha.
Maumivu yanashuka lakini uvimbe bado uko pale pale.
So kulikuwa mguu umefura.
Yeah. Uliendelea sana hadi mwaka wa 2006 ukawa umezidi. Nikarudi tena Makadara hospitali. Hapo sijapata jibu, lakini maumivu yanaendelea. So kwa umefanya kakidonda kadogo, hapo kidonda kanatoka maji na huwa kananuka sana, ni kadogo lakini kanaweza acha harufu nyingine ya kutatiza sana. So ilipofika 2008 sasa maumivu yamezidi, mguu bado endelea kuwa mkubwa. Sasa siwezi vaa kiatu, mambo ni office wear, kiatu cha rangi. Kaanza kuvalia sports shoes.
Lakini kutembea ulikuwa watembea?
Nilikuwa natembea, hata nilikuwa nakimbia. So 2008 ibidi niachane na hiyo kazi, sababu hakuna njia nyingine tena. Maana kazi yangu ilikuwa sasa ni kusafiri. Nimeachishwa pale hotelini, sasa nimepelekwa kwa kusafirisha watalii.
Yeah.
Sasa nikaendelea, nikaenda kule sehemu za Witu, Lamu West. Niko nilienda kwa kulima. Naona afadhali nifanye sasa kazi ya kilimo huku sidaiwi na mtu, silipi rent nipate maisha kidogo nitulie.
Kabisa.
Lakini kujituma, najituma shambani, nalima kweli. Kumbuka ni msitu umekusingia. Na yote kwa vile wanadamu ni sisi.
Kabisa.
Ukiwa mgonjwa kila mmoja wa kukejeli,
Yeah.
kuonyesha tabia vile ambavyo wataka, yani kuna madharau hapa na pale.
Yeah.
Ukijiona we ni mnyonge anakufanya hivi kwa vile mnyonge, nikaona afadhali nikakae huko na wanyama, yani katikati ya msitu hapo hapo mashamba yawe mashamba yajabuniwa la sasa mimi nilibuni la kwangu, maana ilikuwa katikati.
Uko mbali.
So hapo ndio nilikuwa nilikumbana tena na nyati, Viboko.
Nyati.
Maana huo msitu ulikuja ukashikana na hao mashamba, ni msitu wa kutoka Tsavo, Tsavo East. Sasa hapo ndipo nilipata, sikuogopa. Nilikuwa sina roho ya uoga, maana niliona kama wanadamu wanaweza kunifanya hivi, sasa afadhali nikae na wanyama.
Na wanyama.
Hata wale wanyama wakipita pale, mi naona raha nikiendelea na kazi yangu. Hakika kufikia wakati mmoja ukawa fujo baina ya Orma na Wapokomo. Nikaona kama ni ndoto, ikabidi niondoke. Nikiondoka tu hivi mwezi mmoja, vita vikaanza baina ya Orma na Wapokomo. Kaona Mungu amenisaidia, nikatoka pale. Nilipotoka pale vikatulia tena vita, nikasema hapana, acha rudi shambani, maana huko tena mjini haiwezekani, maana hakuna namna ya kupata hela, maumivu yako juu.
Arudi. Hakuingia.
Nikarudi tena mashambani, nikafanya kilimo, nikafanya kilimo
Sehemu kule kule ulikuwa.
kule kule, nikafanya kilimo tena, karipuka tena. Sasa hii nyingine, hii shida itakuja, hauna mbio. Nikitoka hawa bana Alshababu wameanza kupiga watu kule, nikiwa niko hapa, sema Mungu ananipenda kwa nini? Kila nikinionyesha ndoto itatendeka, natoka tu na shida hiyo ikaanza pale, ndipo nikatoka. Nasema kama watu kama majirani waliuawa na maguruneti vile, mimi ni nani? Sikurudi tena kule. Ndipo tena nikarudi hapa hapa Mama Ngina, sema afadhali nirudi tena.
Pengine nikurudishe nyuma kidogo. Umesema kuwa wakati bado uko kule unaendelea na ile kilimo kule uliweza kukabiliana na hawa nyati. As in wewe kibinafsi wewe kama ulikabiliana naje nao?
Siku hata sio vita. Najua Mungu anapokuelekeza hakuna kitu kitakuzuia, hakuna kitu kitakusumbua. Sasa nyati wamekuja wengi tu, wamesurround tu, na unaangalia kutoka ndani tu kwa nyumba, ni mchana, naona wale ni nyati. Kukinyesha sana nyati wanatoroka, sababu kwato zao zizioze, wanabaki viboko ndio wanapenda, wanakuja nao viboko wanakuja hivi. Sasa nilikuwa nimefunga kamba tu hivi. Sasa ule kiboko akija akifika kwenye ile kamba, anajua, anasema huu ni mtego, hawezi kuruka, hata hawezi akakata, hata nyati afuki ile kamba, anarudia hivyo, anasunguka, atakwenda.
Okay. So there's no way walikuattack.
Ile tunaona tu yuko
Lakini hapo bado uko na mguu wako na ile maumivu uko nayo.
makali makali, hata akisema aruke mara moja na mimi hakuna vile naweza hakuna.
Naweza kujidefend.
Lakini Mungu akanisaidia tu, naangalia wale, na siku zikaenda, siku ikasonga, na nilikuwa naona ni raha kwa vile wao hawawezi kunitukana, wao hawawezi kuongea, kama ni kulisha, hata hawakulisha chakula, wamesunguka tu hivi, walisunguka tu hivi, hawakula mahindi na wakaenda. Kaona kwamba Mungu
Mungu alikuprotect.
kwa vile hawakufanya shida yoyote, hawakufanya hasara. Maana Mungu akaona ikiwa shida ni hii, alafu niongeze shida kwa nyingine, haikuongezeka.
Haiwezekani.
Ndio
So uliporudi, ulipotoka wakati hizo vita vilitokea, ulipotoka kule ukarudi tena huko, halafu nini tena ukaendelea aje?
nikaja sasa maeneo haya Mama Ngina, sababu ya kushikamana. Sasa unajua huko sasa biashara ni mimi pale ambapo najulikana. Nikasema sasa, nikaongea tu na marafiki zangu, kaniambia unaweza tuangalilia angalilia tu hapa, ukiangalia na maisha vile yanavyokwenda. Hakika nilikuwa nalinda vibanda hivi vingi vilikuwa upande ule mwisho wa Florida Hotel kule mwisho. So pale ndio nilikuwa nikikesha baridi yote ya bahari, maana pale unapata cha kutia ndani. Na pia sasa kufikia hapo mguu ushakuwa saidi, umevimba saidi, sasa hakuna kuvaa kiatu tena, ni champali pekee.
Umevimba zaidi.
Ukapasuka ukafanya kidonda cha kwanza, maji yalimwaika. Nikifika huko Makadara, daktari wakanikimbia, niambia usisonge hapo ulipo.
Hii. Sasa hao ndo wanafaa wakushughulikie na tena hao ndo wanakukimbia wenye kufaa kukushughulikia.
Nikashinda. Ndio, ndio. Mimi sasa nikashindwa vya kufanya. Hapo unalia wakati mgomo ulianza, unalia, hakuna mtu anakuangalia, vile unaumwa hakuna mtu anataka kujua. Mama moja wa Kiswahili ndiye alinipatia shilingi 200, akaniambia nenda ununue painkiller. Nikaenda nikanunua kweli zile painkiller ambazo natumia.
Nikameza.
Mm.
Sasa na meza naona afadhali hata kumeza nikufe sababu ya uchungu.
Mm. Mm.
Nilimeza mbili, maana uchungu na hizo mbili ni zina nguvu nyingi sana,
Mhm. Mhm.
lakini nikapata kutulia.
Mhm.
Kakuja nikaka hicho kidonda kaja kikakauka, kaisha.
Mhm. So madaktari walikushughulikia ama hawakukushughulikia?
Hawakunishughulikia kabisa kabisa kabisa.
Hawakushughulikia kabisa. Yaani venye ulitoka hapa ukienda ukipelekwa hospitali ndio hivyo ulivyorudi tena.
Nilijipeleka mwenyewe na nikarudi mwenyewe hivyo hivyo.
Hakuna hata mmoja alikuwa anataka kukusongelea kwa kusu.
Hakuna mtu anakusongelea kuzinani, hata ukifa pale hawana shughuli.
Mm.
Sasa nikasukuma masiku tena.
Mhm.
Sasa nimeona kile kidonda kishapona, afadhali sasa nitafanya shughuli, nitaendelea na shughuli ya maisha.
Mm. Mhm.
Sasa si nimeona hakuna kidonda, ukienda hakuna ugonjwa, na ukienda hospitali nakwambia book clinic, badala ya daktari yule ambaye yajua mambo na magonjwa yote wakitembelea, yeye ana wakati wake wa kukuona mara moja kwa mwezi.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Nikaona na hapo shida inaendelea, kaendelea na kazi hizo sasa, vibarua vidogo vidogo.
Mm. Mm.
Sasa siku moja ikaja tena ikalipuka sasa.
Mm. Alipuka tena.
Sasa umevimba, siwezi kuweza kuinua, nikitaka kusonga lazima ni ubebe hivi nigeuke hivi.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa kilipolipuka hiki kikubwa kidonda, 3/4 ya mguu ilikuwa ni kidonda.
Mm. Mhm.
Sasa hakuna namna ya kufunga, ni kutiririsha maji tu.
Mm. Mm.
Sasa kwa vile niliona nakimbiwa kule, hata nikijipeleka kule ni bure, afadhali mimi nitumie tu hizo painkiller nikiwa nanunua.
Ni bure. Mhm. Mm. At least kupunguza maumivu.
Ehe.
Mm.
Sasa nafanya kibarua, naenda kununua tu dawa, hata chakula ni shida.
Mhm. Mm.
Sasa pesa zimeanza kwenda kwa dawa tu.
Mhm.
Kuna madam mmoja hapa Naivas.
Mm.
Sasa hii ni Naivas, ilikuwa ni Nakumatt.
Aha.
Kuna chemistry hapo nje. Madam huyu ni Mkikuyu, alikuwa anaitwa Eva.
Mm. Mm.
Eva alinisaidia sana
Mm.
wakati sasa tumefika kujenga hapa.
Mhm.
Eva alikuwa ananisaidia, nalipa kila wiki.
Mhm.
Kumbuka hayo maumivu vile alikuwa ameniona mwenyewe hicho kidonda kila wiki. Kumbuka wewe ni mwaminifu kiasi gani unapeleka pesa just 4000 kila wiki Jumamosi, hata ya kula hakuna.
4,000 kila wiki. Si rahisi. Ni ngumu sana. Mm.
Ni heri tu nipate, yani nijisikie ni mzima.
Hiyo ya dawa.
Upepo kama huu ukipiga nasikia unanyuta mguu. So ikifikia sasa tunakaribia kufungua uwanja, ndio ikawa nimezidiwa, maana yale maji yanatoka mwilini ni chakula cha mwili kinatoka.
Mm. Mhm. Mm. Yeah.
Sasa hakuna nguvu, zikaisha.
Mhm.
Ndio nikajaribu kumwita ndugu yangu alikuwa Jomvu kwa simu, akaja.
Mm.
Alipokuwa kuja nikamtuma hapa ofisini, aja hadi hapa akachukua transport
Mm. Mhm.
na alipewa shilingi 5,000 tu,
Mhm. 5,000. Mhm.
hiyo ni fair.
Mhm.
Tukaondoka. Siku ya pili ndio nikaenda nyumbani naye.
Mhm.
Aliponifikisha nyumbani akaniacha kule akarudi.
Mhm.
Nikikaa baada wiki mbili nikasikia nguvu zaisha, nikamwambia mama, si unitie hata hao ndugu zangu mwenye atataka kuniona sahi, sababu nguvu zaisha.
Mhm. Aha.
Akawaita, lakini yule alikuja ni huyo mdogo wa kike mwenye ako shule sahi.
Mhm. Okay. Aha.
So alipokuja tukapanga mikakati, tukapata njia ya kwenda hospitali.
Mhm.
Ndipo sasa tukaenda hospitali.
Mhm.
Wasamaria walijaribu kuchanga kidogo through mtandao, watu wengine kutoka Amerika,
Aha. Mhm.
mwingine ni wakili Nairobi, Cliff Ombeta, na Dr.
Mhm.
Veromena Nyagiro wa ndio anamfunza huyo dadangu,
Mm. Aha.
na mwingine anaitwa Asamba kutoka Kisii, pia ni yeye pia ni wakili.
Mhm. Aha.
So hawa ndio walichangia, mimi nikapelekwa hospitali
Mhm. Mhm.
na wakalipia gari nikapelekwa Kijabe.
Mhm.
So Kijabe ndio nimepata kutibiwa. Wakati ule Rais Moi alikuwa anazikwa, ndio nilikuwa niko njiani kwenda hospitali.
So yeye alikuwa anazikwa, wewe unaenda hospitali.
Na ndio wakati huo Raphael Tuju anapata ajali. Sasa tulifika kama Tuju, wale watu walikuwa wamepata ajali na Tuju wanaendelea kutibiwa, ndio wanaendelea wako katika theater wanafanyia operation, lakini Tuju yeye ashachukuliwa kwa ndege, maana alifanyiwa pale first aid na akaondolewa. Yeye hakuwa ameumia sana.
Yeah.
So nikamaliza hapo wiki 2. Nilimaliza siku 2 kwanza. Nilipimwa wiki nzima. Wanakupima kila ugonjwa ulioko mwilini na damu, waweze kujua kwamba wakati utakuwa unakuwa kwenye matibabu utakuwa utadhurika ama huwezi kudhurika. So ndio wakamaliza hapo, wakanipeleka theater. Huko haulindi mtu. Sasa mimi mwenyewe tu ndio nilikuwa nimebaki, maana sister yangu asharudi nyumbani. Au siku ya kwenda tu operation mimi nilijipeleka theater mwenyewe. Nikasaini kila kitu, maana ule uchungu kwa mwilini na usikia mimi.
Wewe ndio unaosikia.
Nilisaini mimi ile form.
Kaingizwa theater.
Maana daktari aliniuliza, unajua huu mguu utakatwa? Nikamwambia nimekuja nikijua utakatwa, sababu nimeumia kwa miaka 17. Sasa hakuna kitu hapo ambapo.
So wataka kusema ulipoambiwa kuwa mguu lazima utakatwa, hakuna mshtuko wote ulipata?
Sistuki sababu uchungu ni mwingi uko ndani, hata waweze kunisu.
So matarajio ulikuwa nayo kuwa mguu utakatwa?
Nilikuwa najua kwa utakatwa, maana ulipoanza huku ukaja ukafikia huku. Unaona? So kidonda wote hivi sasa, kasoro hizi nyama tu za huko ndio.
So kutoka chini mpaka sehemu uliyoshika ilikuwa ni vidonda mpaka hapo kidonda tupu.
Hapa hapa. Sasa hizi nyama zimefanya kuaffectiwa hadi huku. Ndio daktari akachora hapa mstari.
Akasema hapo ndio sehemu ambayo itakatwa. Haikuwa pigo kabisa kwako?
Sikustuka.
Kwa sababu unajua ukiambiwa kuwa wewe umejiona uko sawa, alafu unaambiwa kuwa sehemu moja ya mwili wako unatolewa.
Sitostuka sababu wakati huu uchungu, hayo maumivu yanapiga mwili, ni kama vile unapigwa shock kwa stima hivi. Alafu sasa hata ukiniambia nakatwa ama nitakufa, nisha kama nimetengwa. Unajua ukitengwa ni kama sasa watu wamekukimbia, umekufa tayari. Alafu hata nisema hata nikifa mimi sitakuwa wa kwanza, sababu hata kama nikufa naona nilikuwa nishakufa. Kama watu wamenikimbia nimekufa tayari.
Najua ni uko peke yako.
Uko niko peke yangu. Hata hivi unaniona niko peke yangu. Huwa sina mtu namshika mkono eti hebu nimegee na mimi nile leo. Hapana. Hivi nilivyo ndivyo nilivyo tu hivyo. So yameenda yakafikia hivyo.
Pole sana.
Sasa hadi vile umekuja kunikuta ni kwa huku.
Na daktari alisema, azini daktari before akwambie kuwa unakatwa mguu, alisema kuna kitu chengine kando na kuwa huo uvimbe, kuna kitu chengine ambacho kilichangia wewe pia kukatwa mguu, kilisababisha mpaka kukatwa mguu.
Huo ulikuwa ni uvimbe ama ule ugonjwa wa matende ndio ulikuwa, lakini si sukari wala wengine wanasema kansa.
Hata isi kuchelewesha, tuseme labda kuchelewesha pia matibabu, kwa sababu unasema kuwa uchungu huu
Kuchelewesha kwa matibabu kulichangia nikatwa mguu, sababu ingelikuwa wakati mtu umeumia unaonekana na shida, inatakikana ule daktari special akuone immediately ili aweze kutatua shida zako, lakini wao hufanya wanakuambia book clinic, na kubook clinic hawataki kujua kwamba una hela ama huna. Ikiwa hauna hela za kubook clinic, enda nyumbani.
Unaambiwa nenda nyumbani. So pia hiyo pia ni changamoto, ni njia moja ambayo ilichangia wewe kukatwa huo mguu.
Ndio, kama angeniona na mapema mimi ningekuwa na yeah.
Ungekuwa na miguu yako. So madaktari pia unawalaumu madaktari kwa njia moja au nyingine kwa kukosa mguu wako.
Sana, sababu kwanza si wao daktari hana tatizo. Ule nasi ambaye amekuangalia anatakikana kupeleka moja kwa moja Hii shida mimi imenishinda, wewe unaweza ukaitatua mara hiyo, lakini sio kubuki kliniki inachukua miezi miezi miezi, alafu unapata kuumia.
Pole sana. Well, mtazamaji wangu, umesikia yaliyomkuta Bwana Maraga ni magumu na ni mazito ambayo yanataka moyo, lakini aliweza kukabiliana nao. Hata alipoambiwa kuwa mguu wake unaenda kutolewa, yeye anasema ilikuwa anaona ni jambo la kawaida, maana alikuwa ni kitu anatarajia kutokana na uchungu alikuwa anausikia. Maana tunampa pole sana Bwana Maraga kwa yaliyomkuta. Lakini mtazamaji wangu, tunaenda mapumziko kidogo, tena tutarudi tukiendelea na story ya kuhusu Maraga. Wacha tukutane, usiende mahali popote. Karibu tena mtazamaji wangu wa Boss TV katika kipindi cha KovulaJamii. Tuko awamu ya mwisho ya kipindi hiki ambapo bado tunaongea na Bwana Maraga kuhusiana na changamoto ambazo zilimkumba wakati wakiwa kijana hadi wakati huu. Bwana Maraga, tukiendelea pale tulipoachia, unasema kuwa hapo ndo mguu wako ukaweza kukatwa.
Ndio.
Yeah. So nini mguu wako kukatwa ulichukua muda gani kwa mguu wako kuweza kupona?
Kwa hakika nashukuru madaktari walionishughulikia, maana kidonda kiliziba kwa wiki 2.
Wiki 2.
Na wakaniambia kwamba utakuwa unajihisi maumivu, unajisikia kujikuna sehemu ambayo haina mguu. Na kweli nilianza kusikia hayo, lakini wakaniambia kwa muda wa miezi 6 ama 8 utaweza kusahau. Maana mguu, nafsi huwa inakumbuka kwamba mguu uko pale, kumbe mguu haupo.
Haupo.
Sasa huwa ukifanya vile nashikilia. Maana nasikia kujikuna kabisa, lakini siwezi.
Hauwezi
Hakuna mguu pale wa kukuna. Alafu wakati mwingine mishipa huwa inafika ikipiga haswa wakati wa baridi. Lakini imeenda hadi ikaenda pole. Sasa haiendi sana vile, sio kama vile mwanzo. So nashukuru sijapata maumivu yoyote hata unapoona.
So sasa hii hakuna maumivu yoyote unapata. Ni kama uko sawa kabisa.
Ndio.
Na unajua ukiwa uko na miguu miwili alafu mmoja ukatolewa, lazima kuna changamoto moja utapitia. Na wewe tueleze changamoto gani unazopitia wakati huu ukiwa na mguu mmoja?
Si moja, hata mbili, tatu, nyingi. Nyingi. Shida kwa siwezi kupita sehemu ambayo inateleza. Kwenye matope, kwenye faranda ikiwa na maji ama vigae tiles, siwezi. Huwa naanguka mara kwa mara.
Umeanguka, umetokea mara nyingi sana kuanguka.
Sana. Sana, hata nikaona kama naweza kuvunjika tena. So ndio muda mwingi napenda kupita sehemu iko rough kama kwa cabros. Kukianza kunyesha sina wakati wa kutembea.
Inabidi utulie.
Sasa pale ambapo nitatulia ni hapo hapo.
Changamoto zingine ambazo unatumia, hiyo ndio changamoto tu sana inakupiga.
Hivi tena mimi ni mlemavu kwa sasa. Na wenzangu wapo. Walemavu tuna shida. Shida ni kubwa. Ya kwanza, hakuna mtu anakupea chakula. Unajua chakula ni muhimu
sana sana.
Hakuna mtu anakupa chakula. Naambua serikali inatoa chakula kwa walemavu. Tukienda katika ofisi ya walemavu, haswa mimi nimeenda nikakanyaga tangu niwekwe system Januari, nilikuja, unajua sasa nilipofanywa kule nikakuja huku ambako nimezoea, nikaingia ofisini nikajieleza, nikawekwa kwenye system, nikajaribu kuomba msaada ule kwa inaitwa ni soft loan, nifanye na mimi nijitafutie maisha.
Yeah, kweli.
Hakika niliambiwa, nilikanyaga sana hadi nikaambiwa serikali imesema haina pesa. Je, ikiwa serikali imesema haina pesa na mmewarejista walemavu ndio hao umewaona, mnatarajia walemavu hao wale nini? Ili serikali ipate pesa wataishije?
Maana sasa hii ule uwezo ndio kuwa nilikuwa na nguvu za kuweza kujifanyia kibarua nilipe rent, siwezi kulipa. Na mtu akikuona wewe mlemavu unataka kusimama mbele yake, labda unataka kumuomba, unaona unamuomba, anasema ule mtu wa kuombaomba ndio huyo anatoka, ama anakuambia ngoja ngoja nipitie baadaye. Unafikiri utakaribia binadamu mwingine? Kama mtu anakuona tu anakuambia ngoja ngoja nipitie pitie, utakaa na watu? Utakuwa na moyo wa kwenda kwa watu? Hakuna. Maana ukifika ule kile utakaenda kwake anakuambia nipitie baadaye. Maana sema julikana walemavu ni wa kuombaomba. Ni nani atatusaidia?
Hakuna. Na nadhani nasikia kuna sehemu zilitolewa za walemavu kufanya biashara ambao walemavu pekee wanaruhusiwa kufanya biashara. Wewe haukufanikiwa kupata sehemu hiyo kufanya biashara?
Wanaruhusiwa biashara. Utafanya biashara na mawe?
Mm.
Si biashara vinataka uwe na vipeni.
Mm. Mm.
Na ili uwe na vipeni ili uombe sehemu ya kufanya biashara, si ndivyo?
Mm.
Sasa hivi hizi pesa serikali haina. Ni nani atakupa pesa?
Ni ngumu.
Ni vigumu. Unaambua anaenda kwa Mombasa Cement. Unamjua Mombasa Cement anatoa chakula, anatoa pesa kila mwezi. Ukifika pale chakula ni kile anatoa shilingi 50 lunch na maziwa. Basi. Shilingi 3,000 alitupatia mwezi wa tatu. Kama mimi nilipokea mwezi wa tatu tena hadi mwezi wa 9. Ndio hiyo itakuwa imeisha, hiyo project itakuwa imeisha, tena atafungua nyingine. Tunashukuru kwa hapo. Mimi nashukuru kwa vile yeye binafsi amejaribu. Je, serikali yetu iko wapi? Hazina ya walemavu inalisha nani? Walemavu si mimi peke yangu. Tembea umpate na wengine. Kama ni mtu alilipwa mwaka jana, anadai mwaka mzima hajawahi pata. Wale ambao wako kwa system. Na hao wengine sasa tumepatikana kwa walemavu kufikia hivi. Hakuna kitu. Tusaidie. Nani atatusaidia?
Ambapo ni serikali iwasaidie, lakini hakuna mchango wowote mnaona kutoka kwa serikali.
Nimezikanyaga hizo ofisi hadi kwa County Commission Office kuulizia.
Bila mafanikio. Na pengine nikuulize nani, kwa sasa unakaa wapi?
Sina pahali pa kukaa sasa hivi. Nakaa kwa rafiki.
Hauna makao?
Sasa nitalipa nini rent? Ikiwa huna cha kukula, utaweza kulipa nyumba?
Hauwezi. Sasa hivi unakaa kwa rafiki.
Ndio.
Na kukaa na rafiki ni huyo rafiki ameridhia ama ni ile kusukumana kukaa na yeye?
Hata kama ni shingo upande, bora amekusaidia kwa leo, kesho utajipanga. Ama mwingine anakuambia ondoka, nataka kufunga. Utafanya nini?
Inabidi utoke. Ambapo hiyo ni pigo kubwa nakupata.
Sasa kwa vile tushaviyaona, mimi nishayaona, nimezoea. Hata naweza kupita bora tu imenyesha ikaisha popote, hata kando, kando mwa barabara nitalala. Hata siaja kulala, nikae tu kasimu kangu nishikilie mkononi.
Bora.
Ikija siku niende hapo niombe maji nioshe hiyo nguo tena ikauke nifae, niendelee na siku. Tunajua ule ambaye analinda walemavu ni Mungu tu.
Yeah. Kweli.
Hakuna kudanganyana hapa, upate msamaria hapa akupea 10 akupea 50. Kuna wale watu walinijua kama mimi ni mgonjwa. Hakika nasema hivi tena. Mama mmoja ninamjua tu, nimefanya kujenga hapa Kizingo. Anaitwa Mary, ni Mgiriama. Tulijuana vizuri. Lakini hivi juzi mimi namfahamu eti yeye anijui sasa, nakataa anijui. Hata hataki kujua mimi ni nani, ninamuongelesha. Alafu anitukane.
Kutukana.
Sasa sijui alikuwa anafikiri nampatia namfanyia nini ama namuomba. Hakika hata nikaambia rafiki zangu, mama huyu namjua, si anafanya nyumba fulani fulani kazi kwa tajiri fulani. Wakati ule nilikuwa mgonjwa. Sasa sijui ule ugonjwa ndio ulikuwa mzuri sana kwa watu ili kuniona hivyo, ule mgonjwa tumsaidie, ama sasa hivi sasa nimebadilika, ndio sasa wananitoroka. Ndio maana inakwambia yani ni shida kukaa na wanadamu.
Familia, umesema uko na familia, na familia imetoa msaada gani kwako kukusaidia wewe kibinafsi?
Kila mmoja ako kivyake. Kila mmoja ako kivyake.
Ni ile
Ule msaada nilipata tu ni wa matibabu kutokana na sister yangu.
Basi.
Basi
Yeye pale kwingine imefika ni kila mtu na mzigo wake.
ndio hivyo.
Na Maraga, na hii hali yako umesema kuwa huna familia, like hauna mke wala hauna mtoto. As in, ni kama umesha approach wasichana kadhaa kwa kukataa kutokana na hii hali yako ama?
Kulingana na kuapproach mwanadada, sijao approach mwanadada kwa vile nikimu approach nitampeleka wapi? Hauna chumba cha kumpeleka, hauna chochote cha kuweza kuwa una, hata mgeni akija anafaa hakule, sio? Sasa utampeleka wapi? Si unaona ni kama unaongeza mzigo kwa mwingine, sababu hakuna hata mtu, hata mwanadada huwa anataka ukiwa uko na kwako ni rahisi yeye kusikiza, lakini hauna kwa kumpeleka, atakusikiza kweli?
Ngumu.
Si pia nawe unamuongeza shida, yeah.
So we sababu ya wewe ya kukataa, ya kutotaka kuoa ni kutokana na kukosa makao, si ulemavu wako uchangii chochote?
Ulemavu wangu hauchangii chochote, nikiwa na vile naweza kujiweza kupata mke, si mwoga wa hapo.
So issue ni hiyo tu, kukosa makao ndio inasababisha wewe kutotaka kuoa.
Ndio.
Lakini kando na hilo, unajua Maraga, ni muhimu pia kuwa na mke na kuwa na watoto. So hauna matarajio like hapo mbeleni kuwa utakuja kuoa?
Sasa nitaoa, nitamlisha na nini? Sasa mimi kama mimi, unajua nimekunywa chai ama sijakunywa?
Sijajua.
Masaa ya kuamka unajua niamka saa ngapi?
Sijajua.
Saa 10 niko macho hadi saa hizi. Nitamweka wapi? Sijazoea maisha haya kama vile wale wenzangu waliolelewa street, eh?
Yeah, okay.
Sisemi hivyo eti na dharau, lakini sasa ni vigumu mimi nifanye nini? Nifikie kama vile, na kila mmoja unaona vile akili zake zilimpeleka. Mimi naweza taka niwe na mtu wa kumlinda ama nimjali anijali, lakini siwezi kwa sasa kwa vile sina uwezo. Yeah.
Na wakati pengine nikikuuliza wewe, wakati unaona mtu fulani, like unaona mtu fulani ako na miguu yake yote miwili, lakini unaona huyu mtu ajishughulishi na kupambana kimaisha, na wewe mwenyewe ukijiangalia uko na hali hii, unatamani upate hiyo fursa, wewe unamchukuliaje huyo mtu?
Kwa hakika ni ukosefu wa akili ya kusaliwa. Akili ya kusaliwa ni nzuri sana ukiwa nayo, maana inakutuma ujue kujitafutia. Ukiongezea na ile ya elimu sasa, utakuwa uko mbele. Maana ukiwa na miguu yako miwili, usione wale ambao wanaokota chupa wakiuza ni wajinga. Si wajinga, sababu ile akili inamtuma apate kula, hawezi asiombe. Unaona? Wewe una mikono miwili, miguu miwili, alafu wewe akili timamu, unakuwa eti hauna kazi. Kazi ni nyingi, mijengo ni mingi hapa. Mimi nilipiga mijengo hiyo na kidonda changu hiki. Hata hii hapa hakuna mtu anijui. Hata tajiri alikuwa analipa sisi pesa hapa alikuwa hata nilikuja kusimama mbele yake anijui kabisa, anijui vile nimekatwa mguu, anijui kabisa, hata hakuna kitu. Wakati nilikuwa nakuja naenda kuchukua mshahara, anapeana napelekewa huko kusudi hicho kidonda kisimunukie.
Anaona kitamnukia.
Eti nafikiri nitakaribia mtu tena. Kwa hivyo
Na kuna wakati unapo labda ukiona tu mtu ako na miguu zake miwili, ukimwangalia unaweza unakasirika ama?
sikasiriki kwa vile najua yale yaliyonipitia ni ugonjwa, na yeye ama ujafa haujaumbika.
Haujaumbika, ni kweli.
Ni kweli? Yeah. Ikiwa ujafa haujaumbika. Kuna na mwenzangu alikuwa anauza maji, alikuwa ni Mbaluya kwa tumuita Bonge, lakini mimi nikiwa hospitali yeye ashapata ajali hapa Posta, na alikuwa na tuktuk. Kwa sasa naye anatembelea scratch hizi crutches za hizi refu za makwapani. Sasa tuseme hali yake sasa yeye ni mbaya sana.
Sasa wewe unajiona uko na nafuu?
Najiona angaje yeye ana miguu yake miwili, lakini mimi nina nafuu pia. Na mwenzangu mwingine hapa alikuwa anaitwa Malak, naye alipigwa na mateja akatobolewa chicho, ana chicho moja. Ndio maana ukasema ujafa haujaumbika kweli.
Hujaumbika.
So siwezi ukasirikia ya yule, mimi nataka la kwangu Nijiendeleshe, maana siwezi kutaka maisha ya mwenzangu haya nisaidie, yangu peke yangu ndio najua nitatoka wapi nitaenda wapi, maana mimi ndio najua nimekosa nini katika tumboni mwangu.
So Bwana Maraga, tukimalizia, wewe ombi lako ama kilio chako kubwa katika serikali kaunti ya Mombasa ama na wahisani ambao tunawaita well wishers, ombi lako kubwa ambao ungependa kupata kwao ni lipi? Tazama, hebu tazama kamera uweze
Kwa yule ambaye anaweza ambaye atasikiza habari hizi, mi naomba tu aweze kunisaidia niweze kujimudu kimaisha, maana mimi si mtu wa kuketi chini, kwa si mtu wa kukaa chini. Mimi sijui kunyosha mkono kuomba, ni vigumu sana. Naona na mimi niweze kujiendeleza, niwe na familia yangu, niweze kuwa na maisha mazuri, yani maisha ya kawaida tu, nipate mkate wa kila siku. Tashukuru pia nikiwa na mimi nalala kwa nyumba nasikia vizuri, manake si uongo, ni wengi hawalali ndani, na hata ukimleta ndani hivi kama vile leo ni mara ya kwanza kanyaga tu mara kama hivi Ndani ya miaka 17 Unapitia hujaingia ndani ya nyumba ama ukiingia kwenye nyumba umeingia hotelini ama kibandani, hapo ndio nyumba. Lakini mambo mengine.
Pengine unaweza kupeana namba yako ya simu endapo mtu ameguswa na stori yako anataka kukusaidia, ajue anaweza kukupata vipi. Unaweza kutazama kamera pale alafu ukaweza ku
Okay, nambari yangu ya simu ni 0724 36 98 80, 0724 36 98 80. Hiyo ndio namba yangu.
So endapo mtu anataka kukusaidia, hiyo ndio namba anaweza kukupata nayo.
Hiyo ndio wakati wowote, hata vile imepigwa hivyo umesikia, haizimwi. Ikizimwa ni vile haina moto, lakini haizimwi usiku wala mchana, iko 24/7.
Shukran sana Bwana Maraga. Mtazamaji wangu wa BOSS TV, natumai umesikiza story yote ya Bwana Maraga, na ana kilio chake kubwa ni kukosa makao na kukosa pesa at least anunue chakula ya kuweka tumboni. Kuwa changamoto kubwa ndio yeye anayoipata, na mnamtazama kuwa mkimuona ako na ulemavu, hana njia nyingine ya kujisaidia, ni yeye hangaike hapa na hapa, afanye vibarua at least apate kitu ya kuweka tumboni, lakini pesa ya kulipa nyumba imemshinda, ndio maana analala kwa marafiki, analala sehemu yake ya kazi. So kama wewe mtazamaji wangu umeguswa na maneno ya Bwana Maraga, amepeana namba yake ya simu, unaweza kutuma chochote kile uko nacho, at least kiweze kumsaidia yeye binafsi, at least aweze kupata pesa, aweze kupangisha nyumba ambapo anasema kuwa hawezi oa kwa wakati huu kutokana kuwa hana sehemu ya kuishi. So angalau kama wewe ni muhisani, unaweza kutuma pesa yoyote ama unaweza kumsaidia aweze kupata sehemu ya kuweza kulalia, at least pia yeye mwenyewe aweze kutafuta mke, aweze kuoa na aweze kuwa na nyumba yake yeye mwenyewe, aitwe pia babake mtu. Wale mtazamaji wangu, umekuwa ukitazama KovulaJamii na nimekuwa mimi mtangazaji wako Veronica Negesa. Wote tukaweza kukutana wiki ijayo panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Bye bye.